Tuanzie kwa Recho. Kuna mkwaju mmoja unaitwa Upepo.
Yeah.
Kwa mimi kumbukumbu zangu na masikio yangu niko mara ndo kwanza kwanza pale naanza kumsikia Emma the Boy kwenye ngoma ya Upepo pale. Ilikuwaje? Hebu tukumbushe kidogo kuhusiana na ile ngoma ya Recho.
Nafikiri ndio wimbo wangu wa kwanza kufanya THT.
Oh.
Wakati ninakuja 2012.
Yeah.
Yeah, na kwanza nilikuwa mdogo.
Yeah.
Nilikuwa mdogo.
Yeah.
Yeah, marehemu Boss Ruge ndo alinipa hiyo nafasi baada ya kuwa naona napiga piga vinanda na nini na nini, kwa akanipa nafasi ya kumrekodia.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanya instrument na Recho, lakini mixing alinisaidia Tud Thomas.
Oh, alipiga
Kwa sababu mimi nilikuwa ndo nimetoka nyumbani Tanga.
Salia,
Ni mdogo, unajua namkuta Tud Thomas pale.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilifanya mimi ile kwa sehemu kubwa kila kitu, lakini Tudi alinisaidia kufanya mixing, ngoma ikawa kama vile na nilifurahi kwa sababu siku ya kwanza naisikia niko Manyanya inapigwa kwenye radio, nikatamani hao waliopo pembeni hapa niwaambie, oya, huyo aliyepiga hiyo ngoma mnasikia hiyo vinanda, huyo ndio mimi, unajua zile.
Wajua, Ndio mimi huyo. Yeah.
Nilikuwa Yankee, unajua umetoka mkoani unakuja Dar es Salaam, unaona da, kwani ndio limeshafika mjini, si unajua zile.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo moment hiyo ilikuwa iko namna hiyo fulani.
Ilikuwa ni baraka pia kwa Recho ile ngoma, nakumbuka ilimleta vizuri sana kwenye game.
Kwa sababu alikuwa ametoka kwenye Kizunguzungu.
Yeah.
Kikaja ile Upepo, na nyingine nyingine zikafuatia pale.
Upepo.
Yeah.
Nataka.